Kutoka hapa Dar es Salaam tuelekee huko mkoani Mtwara ambako wasimamizi wa msimu wa mauzo ya korosho kwa mwaka 2016-17 wamewataka wawekezaji walionunua viwanda vya kubangua korosho ghafi na kushindwa kuviendeleza kuhakikisha hadi msimu ujao wa korosho viwe vimeanza kufanya kazi.
Wasimamizi hao wametoa kauli hiyo mkoani Mtwara wakati wa kikao kilichoshirikisha wadau kutoka mikoa mitano ambayo inalima zao la korosho. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Kuelekea Tanzania ya viwanda na kuongeza thamani ya zao la korosho nchini, wawekezaji ambao wamenunua viwanda vya kubangua korosho na kuvifanya kuwa magodauni wametakiwa kuvifufua na kujenga viwanda vipya vyenye uwezo wa kubangua korosho ghafi ili kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Wakizungumza kwenye kikao cha wadau wasimamizi wa msimu wa mauzo ya korosho mwaka 2016-2017, wadau kutoka mikoa inayolima zao hilo wameunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali za kutaka wawekezaji walionunua viwanda na kushindwa kuviendeleza kuvifufua, kwani kwa kufanya hivyo ni kuongeza thamani ya zao hilo.
Kuna maelekezo ya mwenyekiti amezungumza, na mimi kama nikirudi kwangu sasa nitaangalia kwa wale wote waliouziwa viwanda vya kubangulia korosho na hawaviendelezi, wamevifanya kuwa ni magodauni ya kukusanya korosho. Hapana, tunataka nchi ya viwanda.
Na watu waliouziwa viwanda vile alafu wakasema kwa serikali kwamba hao watavifufua, lakini mpaka sasa hivi bado viwanda hivyo havijafufuliwa, ni maghala. Hadi sasa hivi inaonekana baadhi ya maviwanda yale ya zamani baada ya kufufuliwa kuwa viwanda sasa hivi yamekuwa kama maghala.
Kikao hicho kimefunguliwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, ambaye amesema ili kuongeza thamani ya zao la korosho ni lazima wadau kuanza kwa kasi kubwa kusimamia kuanzishwa na kufufuliwa viwanda vya kubangua korosho ghafi.
Faida ya kufanya hivyo kila mtu anaitambua. Kwa hiyo ni wajibu wetu katika majadiliano yetu ya leo, hitimisho kubwa liwe likitoka katika kuuza korosho ghafi na tuelekee sasa katika kuuza korosho zilizobanguliwa na kupata faida kwa mazao mengine ya korosho. Lipo agizo la serikali lililoagiza wale wote ambao walinunua viwanda vya kubangua korosho kutoka serikalini kuhakikisha wanafufua viwanda hivyo sasa, na msimu utakaokuja ambao utaanza Septemba mwaka huu tuanze kuona mabadiliko, tunabangua korosho Tanzania.
Wajumbe wa kikao hicho ni kutoka mikoa ya Ruvuma, Lindi, Pwani na Mtwara, vyama vikuu vya ushirika, ambapo ajenda kuu ni kujadili mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika msimu wa korosho uliopita na kuzipatia ufumbuzi kabla ya mkutano mkuu wa wadau wa korosho unaotarajia kufanyika mwaka huu. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Asante sana Martina Ngulumbi kwa taarifa hiyo, mtazamaji. Na sasa tuelekee